Bwana Yesu asifiwe. Unajua maisha haya, ndugu yangu ameimba hapo wimbo kwamba jiandae, Yesu anakuja kama mwizi, na shetani naye anakuja hivyo hivyo kama mwizi. Saa usioidhani, usiojua linatokea la kutokea ambalo hujui. Nilikuwa kwenye mkutano Zegere, tulikuwa na mkutano mzuri sana pale kwa mchungaji Mbiga. Kwa kweli shetani alipigwa kisawasawa. Jumatatu nilishinda pale, nikasema siwezi kusafiri kwa sababu nilikuwa nimefululiza sana mikutano, nilisikia hali ya kuchoka, nikasema ngoja nipumzike. Jumanne nikaja hapa mjini, na nilipokuja mke wangu kulikuwa na mkamwana wetu amejifungua mtoto wa kike, tunaongeza familia, wajukuu tayari, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo alikuwa amemsaidia saidia hapo, amepata nguvu, kwa hiyo ilikuwa arudi nyumbani. Na mimi nilikuwa na safari ya kuelekea Kiteto, na mjomba wangu alikuwa amepata ajali, aligongwa na pikipiki. Sasa ilikuwa siku ya Jumatano ile nakumbuka, nikamsindikiza pale stendi Magorofa. Wakati tuko pale, nimekata tiketi, nimeingia ndani ya gari, tuko pale tunaagizana habari za nyumbani huko, ukienda wasalimie, haya haya. Tumemaliza, nikamwambia sasa ni vizuri mimi niwepo hapo chini nisubirie wakati gari ikitoka na mimi nitatoka, maana hawa vijana hapa stendi wananiheshimu, kwa hiyo haitakuwa busara mpaka waje waseme mzee tunaomba siti, itakuwa sio jambo zuri. Tukakubaliana, basi nikawa nimeteremka. Sasa nateremka kwenye gari, nimeteremka vizuri tu. Sasa kwenye lile tuta la barabara, si unajua barabara wameinua tuta kidogo. Kwa hiyo sasa nishuke niende kwa wale abiria wengine ambao wanasubiria magari mengine, na nilikuwa nasoma message fulani. Sasa kwa hiyo sikuwa makini na hapa chini kinachoendelea, mimi nilijua tu kwamba nateremka vizuri. Kwa hiyo kwenye kusoma ile message, ghafla nilisikia tu chwa, na niko chini na vumbi namna hii, na simu zimedondoka kule. Nikawa akili kaja kwamba nimeanguka mbele ya watu, kwa hiyo niinuke haraka, yani ile Wagogo wanasema kibaraguza, nipate pate mbinguni. Nikakuta mguu umekataa, mguu mmoja umegoma. Basi vijana wakaja pale. Cha kwanza nashukuru kwa sababu kwa kweli kulikuwepo na nidhamu ya hali ya juu. Cha kwanza kabisa walichotamka kwamba okoteni simu za mzee, mpeni simu zake kwanza. Wakaniokotea simu zangu wakanipatia, kwa sababu hata angechukua, nilikuwa sina uwezo. Mama yeye yuko kwenye gari amekaa anasubiria gari iondoke, haelewi huko kinachotokea saa hiyo hiyo. Umeona? Wakanibeba kaenda kuniweka kwenye kiti pale, kuna viti, kuna jamaa anauzauza soda zake hapo, kuna viti ameweka hapo, kaenda kuniweka hapo. Nikamwambia mke wangu yuko kwenye gari, mwambieni ashuke, nimepata ajali hapa. Kwa hiyo wakamwambia mama, mzee amepata ajali, teremka. Mama anashuka anashangaa. Kwa hiyo anakuja pale akashusha mabegi yake, akamrudishia nauli. Na nilipokuwa nimekaa pale kwenye kiti, maumivu niliyoyasikia pale wakati mguu naangalia mguu umeshatula namna hii kwenye kiatu, nikasema nifungueni kiatu, wakafungua wakatoa. Lakini maumivu niliyoyapata, nikasikia maumivu makali kabisa kiasi kana kwamba naona nataka kupoteza ufahamu. Nikakumbuka maombi, nikaona hii vita sio ya kawaida. Kaingia kwenye maombi, mama naye amekuja pale, tukaanza kuomba, tukaomba, tukamaliza. Basi baadaye tukaita bajaji, tukaendelea na mawasiliano, tukamtaarifu askofu na vijana wetu, tukaenda General. Mwenyekiti taifa walikuwa ndio watu wa kwanza kufika pale. Namshukuru Mungu, mpigieni makofi. Kuta General pale, kwa hiyo wakaanza kutushughulikia kwenda kupima x-ray, wakaniambia mfupa umekreki. Basi ajali imetokea, hakuna namna. Kwa hiyo nikapewa hiki kiatu kizuri kipya ambacho natembelea, kipo hapo. Lakini jambo kubwa ambalo napenda nimshukuru Mungu sana. Kwa sababu gani? Na uona uponyaji wa Bwana siku zote, hatua hadi hatua. Namuona Mungu anafanya marekebisho makubwa kabisa, ni mabadiliko makubwa sana. Namshukuru Mungu sana kwa sababu wako watu wamepata ajali hata sasa hawajaweza kutembea kama mimi ninavyotembea, hawajaweza. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana. Pia nashukuru kwa maombi yenu nyinyi mliopata habari, Mmeniombea na majibu ya maombi yako ndio haya leo niko hapa madhabahuni. Ndio safari imeanza sasa. Ndio komando anaseti silaha zake hapa. Amen. Haleluya. Barikiwe na Bwana.